Ekaristi Takatifu, chemichemi ya uzima wetu. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi niwakaribishe sana kwa ibada ya misa takatifu asubuhi ya leo. Tunaadhimisha misa hii ambamo ndani yake Mwashamu Baba Askofu Mkuu atabariki mafuta matakatifu, maana yake mafuta ya Krisma, mafuta ya wagonjwa na mafuta ya wakatekumeni.
Lakini kwa namna ya pekee pia mapadre, ni siku yetu leo na tutarudia viapo vyetu vya upadre. Kwa niwakaribishe sana tuweze kusali kwa pamoja, mtuombee sisi mapadre wenu, tumwombee na Baba Askofu Mkuu wetu ili tuendelee vema kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa namkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu aweze kutuendeshea misa hii takatifu. Karibu sana Baba Askofu Mkuu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na sasa ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana na Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, samehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Mtakatifu ukamfanya kuwa Kristo Bwana wetu. Utujalie kwa wema wako tuwe mashahidi wa ukombozi hapa duniani, sisi tulioshirikishwa utakatifu wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na utawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya tatu, ya sita na aya ya 8 hadi ya 9. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Neno la Bwana. Fadhili za Bwana nitaziimba milele. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Yeye Ataniita wewe Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu.
Somo la kitabu cha Ufunuo, sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 8. Neema na amani zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Yeye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 na sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 21. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona, na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana.
Na yafanya yote kuwa mapya. Waheshimiwa na wapendwa wa mapadre, watawa, ndugu zangu Wakristo wapendwa, na makatekista na wote wenye mapenzi mema ambao tunasali asubuhi pamoja nanyi. Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu. Masomo ya leo ambayo tunasikia yanatubidisha sana tunapomtazama Nabii Isaya anavyotuonesha imani yake thabiti pamoja na ujasiri unaoongoza maisha yake Kwamba ni Roho mwenyewe aliye juu yake katika kazi na utume wake, jambo ambalo limerudiwa tena katika Injili ya leo kutoka Luka sura ya 4 na hasa mistari kuanzia 16 na kuendelea, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuwa amerudi kutoka mfungo wake anakwenda kusali na watu wanatambua uwepo wake, wanampatia neno la Mungu na analisoma kwa ujasiri mkubwa, na akieleza kwamba huyo Roho wa Mungu ambaye Nabii Isaya anamsimulia katika kitabu chake cha sura ya 61 yametimia katika nafsi yake yeye mwenyewe ambaye ni mshirika katika utawala wa Mwenyezi Mungu, akiwa yeye ni nafsi ya pili ifuatiwa na Roho Mtakatifu, na kwamba maneno hayo ambayo manabii wanazungumzia yeye mwenyewe yanamhusu, na alikuwa anatabiri enzi hizo, nyakati hizo ambazo zingewafika wanadamu, na nafsi yake ndimo yote hayo yatakapotimia, na hivi kuyafanya yote mapya ambayo mwanadamu anafikiria na kuwaza, kama tunavyokumbushwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 5 na kuendelea. Napenda ndugu zangu niwakaribisheni katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu ambamo tunabariki mafuta matakatifu zilizo zana za utume wetu kama ilivyoishwa elekezwa mwanzoni mwa ibada hii. Tunafanya hivyo katika kipindi maalum cha imani yetu kama Wakristo, kipindi cha Juma Kuu, na hasa katika kichea hiki cha sikukuu ya Alhamisi Kuu. Zamani ibada hii ya kubariki mafuta tunayoifanya leo ilikuwa inaadhimishwa asubuhi ya Alhamisi Kuu. Kwa hivi ili tunalifanya inaunganika vilivyo kabisa na sikukuu hizo za Alhamisi Kuu, na kwa sababu za kiuchungaji ndio maana tumeileta katika siku hii ya Jumanne ya Juma Kuu. Bwana wetu Yesu Kristo alitamani sana katika ile Alhamisi Kuu kula karamu ya Pasaka na mitume wake, na hivi akawa amemtuma Petro na Yohane waende kumwandalia mahali na waandae wenyewe karamu hiyo, na wao Yesu na wengine waliobaki basi waweze kuja kushiriki chakula hicho. Na ndicho tunachosoma kwamba nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu, tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 8 na mstari wa 14 mpaka 16. Ndugu zangu, Pasaka hiyo ilianza kutimizwa ilipowekwa Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu iliyo kiini cha maisha ya kiroho katika ufalme wake Yesu Kristo. Tunaposhiriki Ekaristi Takatifu ambao ni kula na kunywa damu ya Kristo, tunatangaza kila tunapokea Ekaristi Takatifu, tunatangaza kifo cha Kristo Yesu mpaka hapo atakapokuja. Ndivyo Paulo mtume alivyotafsiri kabisa nini maana ya Ekaristi Takatifu Katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura ya 11. Hivyo ndugu zangu, kwa kushiriki Ekaristi hiyo tunakuwa ni sehemu ya Kristo mwenyewe aliyejitoa kwa Baba yake. Nasi tu sehemu pia, au tunapaswa kuwa sehemu pia ya mateso yake, na tukiunganisha huzuni zetu, machungu yetu, misiba yetu pamoja na Kristo Yesu. Kimsingi tukiyakabidhi yale yanayotusibu kwa Kristo Yesu ambaye anatujengea matumaini katika maisha yetu. Kipindi hiki ulimwengu mzima umekabiliwa sasa na huzuni, mashaka na sintofahamu nyingi tu kutokana na gonjwa hili la maambukizi ya virusi vya korona, hali ambayo inadhihiri katika mkusanyiko huu ambapo tungependa tuwe mahali pa wazi ili ile hewa inayobeba virusi vya ukimwi vya korona labda vinafanana tusiweze kuvipata. Ni namna ya kujihami ambayo tunaifanya. Na si tu kwamba tunapashwa kushiriki huzuni na majonzi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyaonja pale wakati wa safari yake kwenda Kalvario, lakini vile vile tutiwe moyo, moyo ambao Kristo mwenyewe anaudhihirisha katika huruma yake ambayo alionyesha kwa wale wanawake waliokuwa wanamlilia kituo cha 8. Anamlilia, anawaambia, msinililie mimi, zaidi sana mwalilie wanenu, ambayo mateso haya ni kwa ajili ya wokovu wenu na vizazi vyenu vyote. Na anashika yale mateso yake kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao kwa wanadamu. Na nasi katika kuishi na kuenenda kwetu, basi si tu tuvae huzuni, lakini tuwe watu wenye matumaini katika uweza wa Mwenyezi Mungu, katika uweza ambao Mwenyezi Mungu ameudhihirisha katika Kristo Yesu. Na hivi nasi tujaribu kuyaelekeza matumaini hayo kwa wenzetu ambao wana mahangaiko, si tu kushiriki huzuni zao, lakini zaidi sana tukiwaimarisha. Tuwaimarishe wale wote wanaoteseka na wenye mahangaiko, kwani ujasiri huo tunapaswa kuwa tunauchota kwa Kristo Yesu tunayemhubiri na kumwamini. Na hivi katika ibada yetu ya leo tuwaombee wale wote ambao ni waathirika wa virusi hivi vya korona, na tuwaombee vile vile wale ambao hawajaambukizwa, ili Mwenyezi Mungu azidi kuwakinga na hali hiyo, na tuwakumbuke wahanga wa virusi hivi vya korona ambao tayari wameshatutangulia kwa Baba Mungu. Huu ni wajibu wetu kuishi maisha ambayo Kristo Yesu anatualika kwayo, maisha mapya. Maisha mapya kwa mwanadamu yalikuja tangu Kristo Yesu alipotukomboa katika kwa msalaba, kwa mateso na msalaba wake mtakatifu au mtukufu. Na kwa kufa kwake na kufufuka akayafanya maisha ya mwanadamu yawe mapya, kwa sababu ameyapatia dira, ameyapatia mwongozo na mwelekeo Kwamba hatuishii tu hapa duniani, tu wasafiri tukielekea kwenye uzima wa milele ambao Kristo Yesu alikuja kutushirikisha, na tunajulikana kwamba sisi ni marafiki zake Kristo Yesu. Yesu alipenda kulibainisha hili kwa kuishi maisha yake ya kufanya yote yawe mapya. Yesu vile vile alilionyesha hilo la kuwa rafiki zake pale alipowaosha miguu mitume wake, jambo ambalo lilimtia fadhaa Petro mtume, akamkatalia kwamba hawezi kumosha miguu. Akamwambia, ikiwa unalikataa hili nalotaka kulifanya, basi wewe si rafiki yangu. Akasema, samahani, si tu miguu, lakini unioshe mwili mzima. Akamwambia, hapana, yule aliyeisha oga hahitaji kuoshwa tena mwili wake mzima, lakini yatosha kuondoa vumbi zilizo katika miguu yake. Yule ambaye ameshaungama dhambi zake zinazomtenganisha na Mwenyezi Mungu hahitaji tena kila wakati kufanya hivyo, inatosha tu apanguse kidogo zile dhambi ndogo ndogo, naweza kuketi mezani na kula karamu na Bwana wake. Hivi ndio mafundisho aliyowatoa, na tunaambiwa kwamba huyu Petro aliyekuwa ametumwa kuandaa karamu, baadaye anaonekana hakuwa mzingatifu sana. Akamwambia Yesu, akasema kwamba mimi hata wengine wote wakikukimbia niko pamoja nawe. Akasema, angalia, jogoo kabla hajawika mara tatu, kabla hajawika wewe utakuwa umeshanikana mara tatu. Na kwa kweli ikatokea hivyo. Alipokumbwa na matatizo alimkana Yesu, lakini baadaye alipokutanisha macho yake na Yesu akakumbuka Yesu alikuwa amemwambia kwamba shetani atakuja kwa pepeta, lakini nimekuombea Petro, enda wetu tunaofanya au hapana. Ndugu zangu, tunafanya Pasaka vile vile katika mwaka wa kongamano la Ekaristi Takatifu. Papa Leo wa 13, ambaye katika kipindi chake hicho ndipo alitutumia wamisionari walioleta imani katika maeneo yetu haya ya Afrika ya Mashariki. Anaelezea Ekaristi Takatifu kuwa ni upendo wa Mungu ulio wa ajabu kabisa, na ni upendo ule uliowasukuma misionari waweze kufika hata katika maeneo yetu na kuturithisha hiki tunachosimamia sisi tulio Wakristo tayari. Na ni wakati huo huo ambapo kongamano la kwanza la Ekaristi Takatifu lilifanyika kule Lille, ambaye ni moja ya majimbo ya Ufaransa. Na katika kongamano lile msisitizo ulikuwa ni kuhusu fundisho la hali ya juu kabisa ambalo liwaalika Wakristo kumwabudu Kristo Yesu, kumwabudu Kristo wa Ekaristia Takatifu, na wakitilia mkazo umuhimu wa kuandaa watoto kwa komunio takatifu, tunavyofanya wakati huu kuandaa wakatekumeni wetu waweze Kubatizwa na kushiriki hiyo komunio kwa mara ya kwanza, na walisisitiza vile vile katika kongamano lile utume wa Ekaristi Takatifu na hata juu ya moyo mtakatifu wa Yesu, miongoni mwa mashirika ya kitume ambayo tunafanya utume wetu ambao tunafanya. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1881. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, sala yake ya mwisho, mwaliko wake wa mwisho kama Baba Mtakatifu ulikuwa ni fundisho kuhusu Ekaristi Takatifu katika hati yake isemayo Kaa nasi Bwana, Mane Nobiscum Domine, kaa nasi Bwana. Sala ile, ombi lile lililotolewa Cleophas na mwenzake waliokuwa wameambatana na Bwana wetu Yesu Kristo wakielekea Emau na wakiwa wamejawa na huzuni, lakini walipokuwa wanabarizi na Bwana wetu Yesu Kristo pale njiani, basi wakagundua kwamba kwa kweli wanayemsikitikia ndiyo huyo ambaye tayari amefufuka. Na walipofika nyumbani, basi wakamwambia, kaa nasi Bwana, kwa sababu kuna kuchwa, usiku umeenda. Basi akaingia, na alipoketi mezani akamega mkate pamoja nao, nao wakamtambua katika kumega mkate. Yatosha tu usome Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 29 mpaka 20 mpaka 34. Ndilo fundisho la mwisho kuhusu umuhimu wa Ekaristi Takatifu katika maisha yetu sisi wanadamu. Na ustaajabivu wa Ekaristi ni katekezi iliyo zawadi ambayo Kristo Yesu alipenda kutukabidhi, na hasa sisi ambao imetokea kwamba tu wahudumu vile vile wa hiyo Ekaristi Takatifu. Ndio maana ni lazima tuishike kwa kichwa ili iweze kuleta manufaa kwetu sisi wenyewe na vile vile wale ambao tunawahudumia. Mtakatifu Paulo wa Sita katika sikukuu ya Alhamisi Kuu ya mwaka wa 1975 mwezi Machi alipenda kurudia maneno yale yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia mitume wake juu ya umuhimu wa kushika imani katika ukamilifu wote. Yesu aliwaambia wa mitume wake, watoto wadogo, dhana ambayo ina mvuto mkubwa kabisa kuhusu tendo hilo linaloashiria kumbukizi kumbukwa ya karamu ya mwisho, na hiyo ilibashiri kutimia kwa ahadi za kimungu. Na wakati huo pia tukio la huzuni juu ya uzima na mauti liligusiwa. Na tunapoadhimisha karamu ya mwisho, sisi tunafanya leo, hatukumbuki tu ile sherehe, lakini tunaona vile vile lile lengo ambalo Yesu anaambia mitume wake kwamba hatakula tena pamoja nao mpaka atakapofufuka katika wafu, atakaposhiriki ile karamu ya mbinguni. Basi Mtume Mtakatifu Paulo wa Sita anatuambia kwamba sisi vile vile tuoneshe Ushirika wetu wa karamu ya Kristo Yesu, lakini wakati huo huo pia tukumbuke tukio la huzuni juu ya uzima na mauti ambao Kristo Yesu alitustahilia pale msalabani, ambao ulionyesha upendo upeo ambao Yesu alikuwa nao kwa watu wake. Sema hakuna mwenye upendo mkuu kuliko ule ambao wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Sura ya Injili ya Yohane sura ya 15. Na hivi Yesu alitupenda hadi mauti, tena mauti ya msalaba, na ndicho vile vile Paulo mtume anasisitizia katika waraka wake kwa Filipi sura hiyo ya 2. Sasa haya ni yetu sisi, na nafasi ya aina hii inatutaka tutafakari kwa undani kabisa maisha yetu yalivyo katika utume wetu, na kama kweli tunaweza kupata sifa ile ambayo Nabii Isaya anaitoa katika somo letu la kwanza sura ya 61, kwamba hao nao watajulikana kama kizazi kilichobarikiwa. Kweli kwa mapadre ni kizazi kilichobarikiwa. Baraka ile inaranda na kupamba maisha yetu au hapana? Ndugu zangu, siku kama ya leo inapashwa kumrudisha kila mmoja wetu siku yake ile ya kwanza ya ubadilisho wake. Inapashwa kumrudisha kila mmoja wetu katika ile Kwaresma yake ya kwanza aliyoifanya kama padre, na akaenda kushiriki kubariki mafuta na askofu wake na kufanya zile ahadi ambazo hivi punde tutazirudia, na akaendelea kushiriki kwa mara ya kwanza adhimisho la Alhamisi Kuu na siku ya Pasaka yenyewe. Hivi nafaa kama ungeweza kufanya rejea, ingefaa kujua kuona kama kweli tumekuwa wazingatifu wa yale maisha yetu ya kipadre, ahadi zile ambazo tulizitoa, kama vile tunavyoalikwa na Mtakatifu Paulo wa Sita, na huo mwaliko wake wa kuwa na kicho kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu tunauonja na tunaguswa nao, na sisi wenyewe tumeendelea vipi? Tumeanguka na kuinuka vile Mtakatifu Petro alivyofanya alipomkana Yesu na kukutanisha macho naye akajuta, na katika juto lile akaazimu kutoacha kuachana na yale yanayoviza utume wake, na akamwelekea Yesu. Yesu naye akamwinua, maana alimwambia kwamba nimekuombea Petro usitindike, na ukisha imarika basi uweze kuimarisha na ndugu zako. Je, nasi tunapokea mwaliko huo ambao Petro mtume anatualika, ambao Petro mtume aliuishi na kuutimiza pamoja na Yohane, wa kuandaa karamu ya upendo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa waumini wetu. Neema na amani ya muwe mioyoni mwenu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baada ya mafundisho hayo kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sasa itafuata sehemu ya sisi mapadri kufanya tena ahadi zetu za upadri. Na sehemu hii iko katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sisi kurudia ahadi hizo, lakini sehemu ya pili ni maombi, kumwombea Mhashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na sisi mapadri. Na kisha hapo tutaendelea na sehemu ya pili ya adhimisho la misa takatifu kwa sehemu ya Ekaristi Takatifu. Kumbe tutakapoalikwa kumwombea Baba Askofu Mkuu pamoja na mapadri, kiitikio chetu kitakuwa Kristo tusikie, Kristo utusikilize. Na kisha hapo tutasali sala ya kongamano la Ekaristi Takatifu na baadaye kuomba huruma ya Mungu dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kumbe sasa mapadri tujiandae kurudia ahadi hizo za kipadri.
Mapadre tusimame.
Ndugu zangu, kila mwaka tunakumbuka ile siku Bwana wetu Yesu Kristo alipowapa mitume upadre wake na kutupa sisi pia. Je, mwataka kufanya tena ahadi zenu za zamani mbele ya askofu wenu na mbele ya waumini?
Nataka.
Je, mwataka kujiunganisha zaidi na Bwana Yesu na kufanana naye, kujikana wenyewe na kuimarisha ahadi za kazi zenu takatifu za madaraka mlizozipokea kwa furaha siku ya kupewa upadre, mkivutwa na mapendo ya Kristo kwa kanisa lake?
Nataka.
Je, mwataka kuwa wagawaji waaminifu wa mafumbo matakatifu kwa njia ya Ekaristi Takatifu na ibada nyinginezo za liturujia, na kufanya kwa uaminifu kazi ya kufundisha, kufuata mfano wa Kristo aliye kiongozi na mchungaji, sio kwa tamaa ya mali, bali kwa ajili ya kutaka kuokoa roho za watu?
Nataka. Naomba waumini wote tusimame.
Nanyi ndugu zangu waamini, waombeeni mapadre wenu ili Bwana awashushie wingi wa mema yake, wapate kuwa watumishi waaminifu wa Kristo, kuhani mkuu, wawafikishe kwake yeye aliye asili ya wokovu.
Tutaitikia Kristo tusikie, Kristo tusikilize.
Kristo tusikie, Kristo Niombeni pia mimi nipate kuwa mwaminifu katika kazi hii ya kitume niliyopewa, niwe kwenu mfano ulio wazi na kamili wa Kristo kuhani, mchungaji mwema, mwalimu na mtumishi wa wote.
Kristo tusikilize. Kristo tusikie, Kristo tusikilize.
Bwana na atulinde katika upendo wake sisi wachungaji pamoja na kondoo wetu, na atufikishe sote katika uzima wa milele kwa Kristo Bwana wetu.
Amina. Sali sala ya kongamano la Ekaristi. Mapadre ziko kwenye vikaratasi vidogo, waumini ziko kwenye karatasi zilizochapa, na itafuatiwa na sala ya kuomba huruma ya Mungu kwa gonjwa la korona.
Ekaristi Takatifu,
Chemchemi ya uzima wetu,
Chemchemi ya uzima wetu,
Ekaristi Takatifu.
E Baba wa mbinguni,
Uliye chemchemi ya uzima wote,
umtume kwetu Roho wako Mtakatifu ili tuweze kutambua na kukua katika upendo wa Kristo aliye katika Ekaristi Takatifu. Yeye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Yeye ni Bwana na mwalimu wetu, rafiki na chakula chetu, mponyaji na amani yetu. Tupe ujasiri wa kupeleka uwezo wa furaha yake kwa kila mtu. Tujalie muda wa maandalizi ya maadhimisho ya kongamano la Ekaristi Takatifu uweze kuisha roho jumuiya zetu, miji yetu, taifa letu la Tanzania, Afrika na dunia nzima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mama Bikira Maria, mlinzi wa taifa letu,
Utuombee.
Chemichemi ya uzima wetu,
Ekaristi Takatifu.
Na sasa tusali kwa ajili ya kuomba huruma ya Mungu dhidi ya virusi vya ugonjwa wa korona. Ee Mungu Baba yetu uliye mwingi wa huruma na rehema, wewe uliyetuumba kwa sura na mfano wako, tunakuomba huruma yako. Kwanza tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na paji la imani na kwa vyote unavyotukirimia bila mastahili yetu. Kwa huruma na wema wako utuepushe na utukinge na mlipuko wa ugonjwa huu hatari unaosababishwa na virusi vya korona unaoenea katika taifa letu na ulimwengu mzima, ili watu wote waishi na imani kwako kwa amani, wakiwa na nia njema. Tunaomba ulinzi wako ili tuwe na afya njema ya roho na mwili. Bariki juhudi za mataifa mbalimbali ili zifanikiwe kudhibiti janga hili. Waangazie wanasayansi, wafamasia, madaktari, wauguzi na viongozi wa serikali na wenye nafasi katika jamii, roho ya uvumbuzi wa namna ya kujikinga ili uhai wa watu wako ulindwe na kustawi na wagonjwa wapone. Pili, tunakuomba huruma yako, e Baba wa wote, jamii nzima idumu katika imani, matumaini na mapendo. Tuwe wasikivu na waelekevu katika kuzingatia maelekezo yanayotolewa kwa kuzuia maambukizi. Kwa maombezi ya Bikira Maria Imakulata, msaada wa daima na afya ya wagonjwa, tulindwe na kuponywa maradhi hayo. Kwa uwezo wako, amuru ugonjwa huu utoweke kabisa, kusudi ulimwengu wote uendelee kukuabudu, kukutukuza na tukiwa wenye shukrani kwa matendo yako. Tunaombea roho za marehemu wetu, waonje huruma yako kwa kuwajalia uzima milele. Kwa huruma yako utusamehe kwa tuliokukosea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote.
Mtakatifu Rita wa Kashia,
Utuombee.
Karibuni kwa matoleo.
Tengenezea Krisma takatifu.
Haya ni mafuta ya wagonjwa. Haya ni mafuta ya wakatekumeni.
Haya ni mafuta ya wagonjwa.
Sali ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalikie kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba kwa wema wako, nguvu ya sadaka hii tuondolee udhaifu wetu wa zamani, ituzidishie uzima mpya wa wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Umemweka mwanao wa pekee aliyepakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu kuwa kuhani wa agano jipya la milele. Umependa pia ule ukuhani wake mmoja tu uhifadhiwe katika kanisa. Yeye anawapa watu wake ukuhani wa kifalme, na kwa wema wake anawateua watu washiriki kazi yake takatifu kwa kuwawekea mikono. Kwa jina lake wafanye tena ile sadaka ya kuwakomboa watu na kuandalia wanao karamu ya Pasaka. Mapendo yao yawe mfano kwa taifa lako takatifu, wawalishe kwa neno lako na kuwaburudisha kwa sakramenti. Watoe uzima wao kwa ajili yako na kwa ajili ya wokovu wa ndugu zao. Wajitahidi kufanana na Kristo, watoe siku zote ushahidi wa imani na mapendo yao kwako. Kwa hiyo, e Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakutukuza tukisema kwa shangwe. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi wakusanya watu kwako.
Ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivyo ambavyo tunakutolea ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, alishukuru, alibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletao wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kutambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho yake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Paulo Ruzoka, pamoja na maaskofu wote, wakilelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Mungu uliye Baba mfariji, umependa kuwaponya wagonjwa kwa njia ya mwanao. Naomba usikilize kwa wema sala yetu sisi tunaokuamini. Umpeleke Roho Mtakatifu mfariji kutoka mbinguni ashuke katika mafuta haya uliyotaka yatoke katika mti mbichi, yawanufaishe wanadamu mwilini. Nayo baraka yako iwashukie wote watakaopakwa mafuta haya, ili yawaondolee maumivu yote, maradhi na magonjwa yote, yawakinge mwilini, akilini na rohoni mwao. Basi Bwana, uyabariki kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mafuta yako haya matakatifu kwa matumizi yetu, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu
Milele
na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, na wala tusifadhaishwe jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, ambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Ujalie amani na umoja kadri ya mapenzi yako, unaishi na utawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri ya wote wanaoitwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo.
Lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sifu Yesu Kristo. Wakati wa kushiriki Ekaristi Takatifu, mapadre mtashiriki mahali hapo ambapo pameandaliwa katika utaratibu ambao tumekwisha kuelekezwa kwa kuchovya, ila kwa hawa walioko sehemu hii ya juu watakomunikia huku huku maumbo yote mawili na kadhalika wa kule chini. Lakini pia sisi tulioko waumini upande wa pili kule, kumbushwa kuendelea kukomunika kwa kutumia viganja vyetu kama ambavyo tumekwisha kuelekezwa pia. Karibuni.
Umefanya mafuta kuwa ishara ya nguvu. Tunakuomba uyabariki mafuta haya na kuwapa nguvu wakatekumeni watakaopakwa nayo, nao wakisha pokea hekima na nguvu zako wewe kuifanya zaidi Injili ya Kristo wako, na kwa moyo mkuu waanze maisha magumu ya Kikristo, na baada ya wao kwa watoto wako wafurahi kwamba wamezaliwa upya na kwamba wanaishi katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba mapadri tusimame.
Zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata wokovu wa milele. E Mungu uliye Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri wote wanaoitwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Msifu Yesu Kristo. Wakati wa kushiriki Ekaristi Takatifu, mapadre mtashiriki mahali hapo ambapo pameandaliwa katika utaratibu ambao tumekwisha kuelekezwa kwa kuchovya, ila kwa hawa walioko sehemu hii ya juu watakomunikia huku huku maumbo yote mawili na kadhalika wa kule chini. Lakini pia sisi tulioko waumini upande wa pili kule, kumbushwa kuendelea kukomunika kwa kutumia viganja vyetu kama ambavyo tumekwisha kuelekezwa pia. Karibuni.
Na kuwashirikisha utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.